Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hoja hii ya Wizara ya Ardhi. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya na uzima. Nimesimama hapa na mimi nikiwa mwenye afya tele kuweza kuchangia, kushauri mambo mbalimbali katika wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya na hususan kwenye wizara hii ambayo imekuwa na changamoto nyingi sana. Amepambana kuhakikisha kwamba angalau changamoto hizi zinapungua na kuweza kuwapa Watanzania na wananchi wetu tabasamu. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo kubwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba sana nimpongeze Kamishna Mathew. Kamishna huyu amekuwa akifanya kazi kubwa na nzuri sana. Amekuwa akipambana hadi huko field. Kazi yoyote ama changamoto yoyote utakayomweleza Mathew, amekuwa akiifuatilia na kuifanyia kazi kwa karibu, hata mwenyewe kufikia hatua ya kufika site ili kuweza kujionea hali halisi. Mimi nampongeza kwa moyo wa dhati na najua kazi yake anayoifanya, lakini tuendelee kumtia moyo kwa sababu kazi ni ngumu huko chini, changamoto bado ziko kedekede. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze pia DG wa National Housing kwa kazi kubwa anayofanya. Leo pale hapa ninapozungumza pale kwangu Tabora kuna eneo lilikuwa linaitwa Changamoto, limekwenda kuwa eneo ambalo kwa kweli limeleta mabadiliko makubwa katika mji wa Tabora, na sasa hivi pale panajengwa jengo kubwa la National Housing ambalo litakuwa ni jengo la kitega uchumi kwa ajili ya frame pamoja na nyumba za kuishi watu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana DG wa National Housing kwa kazi kubwa. Niseme endeleeni tu jamani, jengo lile liishe angalau mpaka by mwezi wa ngapi mambo yaweze kuwa mazuri na watu waweze kutumia jengo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba nishauri mambo kadhaa na hususan nijielekeze zaidi kwenye Tume ya Matumizi Bora ya Ardhi. Mheshimiwa Naibu Spika, bahati nzuri sana mimi nimekuwa mjumbe kwenye kamati ya ardhi maliasili. Jambo hili Mheshimiwa Mwenyekiti si jambo geni sana. Watu wanalizungumza, wanalisema, lakini tumeshashauri sana kwenye bunge hili. Laiti kama Wizara ya Ardhi ingekuwa inatekeleza maelekezo ama mawazo ya wabunge, leo hapa tungekuwa hatuzungumzi swala la Tume ya Mipango ya Matumizi Bora ya Ardhi. Hapa tunapozungumza Mheshimiwa Naibu Spika, ni katika vijiji 12,000 plus, ni vijiji 2,000 plus tu ndivyo ambavyo vimepangiwa mipango ya matumizi bora ya ardhi. Mheshimiwa Naibu Spika, tunakwenda ama tunapiga mark time pale tulipo. Tumeshauri, tumesisitiza, lakini na leo naomba nishauri, na serikali iko hapa, niombe sana hii Tume ya Mipango ya Matumizi Bora ya Ardhi iondoeni huku, ipelekeni kwa Mheshimiwa Kitila, kule ndiko kwenye mipango. Pengine kule mipango hii ya kuhakikisha kwamba watu wanapangiwa na kutengenezewa matumizi bora ya ardhi yanaweza yakafanyika vizuri, kwa sababu ndiko kwenye mipango yenyewe. Huku yawezekana kabisa fedha ndiyo tatizo. Mheshimiwa Naibu Spika, wewe utakuwa shahidi, umekuwepo bunge la 12. Tunapanga bajeti, tunapitisha hapa bilioni 1 labda na point 5 inakwenda kupelekwa milioni 400, milioni 500. Unapima vijiji vingapi? Unapanga vijiji vingapi? Kwa hiyo bado tunaendelea kupiga mark time hapo hapo. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niendelee kushauri hapa, tutapiga kelele kila siku kuhusu tume hii. Kama hatutafanya mageuzi makubwa kwenye tume hii, basi Mheshimiwa Naibu Spika, vijiji itakuwa ni historia katika kwenda kupimwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hili jambo linaitwa kliniki ya ardhi. Hakuna eneo ambalo linaleta migogoro kwa wananchi wetu ni eneo hili la kliniki ya ardhi. Kliniki ya ardhi, Mheshimiwa Naibu Spika, tunajua ni darasa ambalo litakwenda kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na masuala zima ya migogoro ya ardhi na mambo mengine yanayohusiana na ardhi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, na hili Mheshimiwa Waziri naomba ulijue, pale wanapofika kwenye hizi kliniki, Mheshimiwa Naibu Spika, ndio kumekuwa kunaleteleza migogoro ya hali ya juu. Wewe unakwenda kwenye kliniki unaenda kutoa hati kweli? Mheshimiwa Naibu Spika, kwangu mimi Tabora nimefanya mkutano mmoja tu na wananchi, kero za ardhi zaidi ya 15, na sasa hivi ninapozungumza na wewe kero nyingine mbichi ziko pale ofisini kwangu. Mtu anauziwa ardhi, anaambiwa na mtu mwingine hii ardhi ni ya kwangu, hii ardhi ni hivi. Changamoto ni nyingi kuliko tunavyofikiria. Hii kliniki ya ardhi, kuna mtu alisema hapa kwamba kesho mtaita sasa, badala ya kliniki ya ardhi mtaomba hospitali ya ardhi. Ndio tunakoelekea, kwa sababu kama kliniki inashindikana inaenda kuleta matatizo makubwa zaidi, tutakwenda kuomba hospitali.
Ili matatizo haya yaweze kutatuliwa, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nimekuwa mbunge wa viti maalum kwa vipindi viwili. Hakuna kipindi ambacho nakutana na changamoto za ardhi zinazotia aibu kama kipindi nimekuwa mbunge wa jimbo, na ni pale pale kwangu Tabora mjini. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri, twende site ukaone huko watu wanavyolia. Twende site ukatusaidie. Twende site tuondolee miba kwenye njia zetu tuweze kupita salama, ili na wewe uweze kuendelea kuwa salama, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu hali ni mbaya ya ardhi kuliko tunavyotarajia. Mheshimiwa Naibu Spika, ipo mifumo, kuna mfumo, lakini huu mfumo, Mheshimiwa Naibu Spika, uko Dar es Salaam, uko Dodoma, uko na Arusha. Katika mikoa 26 ni mikoa mitatu peke yake ndio huu mfumo upo, huku kwingine kunatumika nini? Lakini bado wizara imeendelea kuleta mifumo mingine tofauti tofauti, inazidi kuwachanganya wananchi wetu, inafanya wananchi wasielewe upi ni mfumo sahihi. Mheshimiwa Rais alishasema kwamba jamani, mfumo uwe mmoja, mifumo ikiwa mingi inapoteza hata hawa wananchi. Hii mifumo hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, ndio inaleteleza rushwa, ndio inaleteleza watu kudhulumiwa ardhi zao, ndio inaleteleza kila aina ya changamoto katika taifa letu na nchi yetu kwa ujumla kwenye wizara hii.
Asante sana Mheshimiwa, asante sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi, asante sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.